Naam, habari ya usiku mtazamaji wa TBC. Jina langu naitwa Ahmed Salum na tuanze basi na timu ya taifa. Kocha wa timu ya taifa ya wanawake ya Twiga Stars Nasra Mohamed amesema atatumia mfumo wa kushambulia ili kuifunga Zimbabwe katika mchezo wa kuwania tiketi ya kufuzu kushiriki michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika kwa wanawake, mchezo utakaochezwa kwenye uwanja wa Azam Complex kule Chamazi. Kocha Nasra amesema wamejipanga kumaliza mchezo mapema kabla ya mchezo wa marudiano utakaofanyika ugenini baada ya wiki mbili, huku afisa habari wa TFF Baraka Kizuguto akiwaomba Watanzania kuichangia timu hiyo kwa hali na mali hapo kesho.
Wana kila sababu ya kutumia uwezo wao wote walionao kesho kuhakikisha mechi yetu hii tunashinda, na tutatumia mfumo wa 4-4-2 tukishambulia kwa pamoja na kurudi kwa pamoja. Nia ni kuweza kutumia nafasi nyingi kuweza kufunga magoli mengi kwa kutumia uwanja wetu wa nyumbani.
Mfadhili ni hiari ya mtu. Unafanya kampeni sawa, anaweza akachangia leo, lakini kesho ni hiari yake kuendelea kuchangia au kutotoa. Ndio nalilia mashirika na makampuni makubwa wajitahidi waje wadhamini timu ya taifa, kwa sababu leo tutatangaza tuna mechi na Zimbabwe, tutachanga, tutacheza. Itakuja tena mechi na Namibia, tutatangaza kwa watu. Sasa sio kila mtu atakuwa na consistency ya kutoa kile alichokitoa katika mchezo wa kwanza au awamu inayofuata, lakini tukiwa na mdhamini wa kudumu, ina maana atakava vipengele ambavyo vinamhusu na shughuli zote zitaenda bila tatizo.
Ya Kombe la Mataifa ya Afrika kwa wanawake itafanyika kule nchini Cameroon kuanzia Novemba 19 mpaka Disemba 3 mwaka huu. Mashabiki.